Kusimamia uchaguzi wa Chadema tumemaliza vizuri. Sasa ni wakati wa kupumzika, maanake kwa masaa 30 hatujalala. Kwa hivyo sasa ni wakati tukapumzike kidogo.
Uchaguzi unauzungumziaje kwa mwenendo wako ulivyoenenda?
Mimi naona uchaguzi umekwenda vizuri. Tuliingia tukiwa na hofu kwamba kwa sababu wale wagombea watatu, wawili wao walikuwa na nguvu sana katika jamii na walikuwa na makundi karibu, yaani wengine wako upande huu, wengine upande ule, lakini tumeweza kupiga kura na kura zikakaribiana sana, na ndio nikaona hiyo ni alama mojawapo ya demokrasia iliyokomaa kwamba waliogombea wawili kura zilikuwa karibu sawa, kuliko mmoja anapata 90 mwingine anapata 10. Hiyo sio ushindani tena, lakini ulikuwa ni ushindani mzuri sana. Nimeupenda mimi kwa kweli.
Kwa kitu nimekuzungumzia pale kuhusu demokrasia pale ndani.
Ndio. Ndio.
Na yaani kitu ambacho kimefanyika leo, una ujumbe gani katika jamii au kwa
Ndio. Jamii ijifunze kwamba watu tunaweza kutofautiana kwa mawazo, lakini hatutachukiana. Tutatofautiana kwa mawazo yetu na kwa msimamo yetu, lakini tunakuwa kwa mfano ni Watanzania wale wale. Tunaheshimiana kama Watanzania, tunaheshimiana kama watu wanachama fulani, lakini haki ndio kitu cha maana sana. Tumejitahidi sana katika uchaguzi huu kuwe na uhuru na kuwe na haki. Aliyepiga kura, kura yake ihesabiwe. Aliyepata kura 20 zinahesabiwa kama kura 20. Aliyepata 100 ndio hivyo hivyo. Hakuna kuibia mtu kura, hakuna kura feki, hakuna kupiga mtu kwa sababu ana mawazo tofauti na kadhalika. Kwa hivyo tunaona kwamba tumejifunza vizuri. Katika uchaguzi huu tumeshuhudia jambo moja ambalo kutokana na uzoefu wangu katika nchi kadhaa duniani, nadhani mnanisikiliza. Kutokana na uzoefu wangu katika nchi kadhaa duniani ambako nilikaa Marekani karibu miaka 20 na zaidi kama profesa wa maadili na falsafa, nimeshuhudia chaguzi za nchi ambazo demokrasia zao zimekomaa, na kila wakati niliona kwamba katika chaguzi zenye demokrasia safi, matokeo ya wanaogombea mara nyingi hayatofautiani sana, kwa sababu utakuta wagombea ni watu wenye nguvu kubwa, hivyo tofauti inakuwa kidogo. Kwa mfano, katika tofauti ya leo kati ya
Tafadhali hamasa, wapiga kura wasitoke ukumbini. Wapiga kura msiondoke, tukamilishe
Naitwa Christopher Ndendekisye, ni mkurugenzi wa chuo cha True Road Safirisha. Sisi tuna kozi sita. Ya kwanza fashion designing, ya pili cosmetology ambayo ina maeneo mawili hair dressing lakini pia na beauty. Ya tatu hotel management. Ya nne tunafundisha upande wa magari kuendesha, na haya ni magari makubwa, malori na gari za abiria. Ya tano ni kozi ya ujenzi wa vitu mbalimbali, kwa hiyo tunaita construction and crafts. Ya sita ni mambo ya biashara kwa maana business studies. Sisi tupo Ilala Boma, Dar es Salaam, karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Hosteli ni bure kabisa kwa wale ambao wanatoka mbali. Asanteni.